Ruth, briefly.
Abandu mitoa Abagusi Bwarire.
Wairire.
Bwarire ende. Asanteni sana. Nimekuja kuongea kama muko na excitement nyingi. Halo? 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 Kwa majina naitwa Ruth Adhiambo Odinga Nyakamani, Mama Shujaa. Mimi ndio ule mategotega nasumbuanga wanaume wa Kisumu na wanaume wa Kenya wote. Sasa vile nimekuja hapa, I want to bring my condolences to ODM, but I had to come to this funeral. This funeral is very, very important for me because Richard, as you hear him called Omoima, wacha niseme tu. Omoima, I've seen you have got so many kids around here. Omoima, wako na wamama pia. Lakini mwenye ulianza nayo life when I was a young girl in Asumbi and you were in Kisii Boys, those days was yours truly Ruth Odinga. So ndio hiyo. So ningekuwa hata watoto wangu wangekuwa tu hapo kwa hiyo laini. It's just that I was still a young girl in Asumbi Girls. So that's why I'm here to come and personally mourn with him. I know Mama Onyonka and the whole family. We've also been friends because the kind of families we come from, we are always good friends. And that's why it surprises me when people forget that even in Kisii here, as I'm standing here, people know, there's no way you won't know the Onyonkas, the Nyachaes, the Nyamweyas, the Ongeris, hakuna the Saginis. Wote ni wale wamefanya Kisii imekuwa vile Kisii iko sahi. Nimesema uongo? Hata uende huko Uluyani utapata the Shikukus. Si bado wako tu. Uende Bomet utapata hawa akina Toita Towet. Walikuwa huko bado ni washujaa. Sasa ni kwa Wajaluo ndio wanasema wameshasahau Jaramogi ama wamesahau Raila Amolo Odinga. Hiyo ni ukweli kweli? Haiwezekani. Mimi hawa Sifuna ndio wanakuja. Sio wakanda Sifuna. Sifuna nyinyi ndio mmeanza. Game hii ilianzia zamani and we have to respect those who have made sure that we are here and where we are. Me, I don't want to say much. Nimeona vile Kisii imecharge. Bwana Matiang'i, I am so happy because I saw you last time in the election of Jaramogi. I mean of Raila. Ulifanya kazi yako kule kwa election. But I'm also proud, equally proud of Kalonzo Musyoka. You are somebody who has stood by Raila throughout his career in life, and you are one of his best friends, my sister's best friend, actually, Beryl. Babu Owino, unajaribu, wewe ndio kijana shujaa. This is my son from Kisumu. Actually, people ask that, oh, Babu ni nini? Babu ni mtoto wangu, mimi ndio najua vile alizaliwa huko Kisumu. So basically, for me, I still will stand with my biggest stand is that it is too soon for us to forget the legacy of Raila Amolo Odinga. Na kama watu wanaongea, naona mnaongea ni kama mnasahauanga, msisahau ile spirit hata imekuwa hapa ni spirit ya Raila Amolo Odinga. Ni kweli ama sio kweli?
Kweli.
Na kile nimesema hata watanipiga, ni kitu nilisema hata kwa kifo ya Raila Amolo Odinga. Nilisema kama sisi kama watu wa ODM, na mnisamehe kama tumegawanyika. Jana mliona hiyo Tifa imesema we are still the largest party.
Which is available. And that availability of us as being the largest party, tukisambaratika kidogo, hatutakuwa tukue tuungane na nyinyi ama na mtu yeyote tu ndio tuende kwa strong table. That is very simple language and nobody should confuse it. Raila alipenda kila mtu. Hakuna mtu hapa hajapita kwa mkono ya Raila, hata ikuwe ni Governor Ongwae. Janet, you made ODM. I remember Janet Ongeri, you are here. All these people who are here have played a role in what you call making ODM. ODM was not made yesterday by small children who now think that ODM ni kitu yao ya kuchezea, ya kuambia watu ati Kaluma anasema Ruth Odinga toka kwa party. Natoka ninaenda wapi na nini ndio nilianza ODM? ODM is here to stay and I'm here to tell you tutaungana na wale wanataka tuungane nao, na tu lazima tuangalie watu wanaitwa watu wa ground. Lazima tuangalie, na nyinyi ndio ground, sio mwenye wamekaa hapa juu. Na nyinyi ndio wananchi na nyinyi ndio ground, si ndio? Now I'm telling you all that we are going to be together. And this journey, we are all going to be one and we'll get ourselves to where we want to go. May God bless you all, and may I take this chance. Winnie Nyakawuor, kuja uongee.
Hey, can you bring it down?
Wapi nduru ya Winnie? Asante, asante, asante. Tunyamaze basi, tunyamaze.
No, shukisha bana.
Push it down a little. Down.
Shukisha. Asante, asante. Wa. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hapa Kisii, we. Mambo si rahisi hapa. Hey. Kwanza, in fact, let me start in English because of Richard's children, many children. Richard, I now know why you're the senator here. Your strategy is to have children all over so they all become your votes in this country. First of all, ningependa kusema pole, my deepest condolences on behalf of my family and my mother, Dr. Ida Betty Odinga, to the family of Mama Teresa. Losing a mother is not something easy. In fact, losing anybody that's very close to you is not very easy. Hata ukiwa senator ama governor or anything that you are, when that happens, unarudi ukuwe mtoto tu. So poleni sana. Here, I'm seeing a lot of things are happening hapa leo. Ndugu yangu Bwana Osoro, vile nimeona hapa, itabidi kama sisi kama wageni tukiondoka, utakuja na sisi, kwa sababu hapa hiyo mambo yenyu sioni kama itabomoa. Sidhani. I don't see it happening so well. Niko na space kwa chopa, usijali. Uko sawa. The problem that I'm seeing here ni kwamba viongozi hapa Kenya, sana sana wale wako serikali, hawajui kuongea na watu. Kama wewe ni viongozi, lazima uongee na watu na heshima. Si kila saa unakuja mbele yetu unasema huu nitakutisha, wewe nitakumaliza, wewe utaniona, nyinyi mtajua. Hapana bana. We're also human beings, which is why a funeral like this is a very important thing. Kwa sababu tukumbusha kwamba sisi wote ni binadamu na ground ndio itasema. You have to pick where you are standing and you have to come out strong. Kuna watu wengine, jana niliona kwamba bei ya mafuta imepanda.
Juzi nilisikia deni ya Kenya imepita zaidi ya trilioni 10. Najua hiyo namba ni kubwa sana, hata wengine hawaeleweki. But you know what that means? Ni kama uko na jirani na huyu jirani ako na deni yako. Kidogo kidogo ameenda kwa jirani mwingine anakopa, anaenda kwa M-Shwari anakopa, anaenda supermarket anakopa, anafunga simu yake ya Safaricom, anafungua hiyo ya Airtel anakopa. Hata nyumbani hawezi rudi saizi juu Shylock anamtafuta. Lakini ukiona huyu jamaa, unaona amevaa suti mpya, ameng'ara, viatu iko sawa, ameenda kwa kinyozi, amepaka hiyo kitu wanaume wanapenda kupaka hapa, amepiga line cut hapa, na ako na deni yako. Ukiona huyu jamaa utafanyaje? Ukimwona utafanyaje? Huh? That's what is happening here. The economy is in bad shape. Vijana hawana kazi, mabiashara vidogo vidogo zimefungwa, wakulima wanahangaika juu ya gharama ya mbolea, na nyinyi hamna focus bana. You have to focus. You need to talk less and work more. Asante sana. So to conclude, it's why viongozi vya uchumi need to focus on the things that matter in this economy. To finish, the National Treasury is not a political office. The National Treasury of the Republic of Kenya is not a personal office. The National Treasury of the economy, of the largest economy in East and Central Africa, is not a platform for you to abuse us and talk to us however you want. That is where we carry our economy. Kazi ya hiyo ofisi, unajua kazi ya hiyo ofisi? Ni kulinda, how would you say it? Ni kulinda thamani ya pesa ya wananchi. Who said Wajaluo hawajui Swahili? Umesikia? That is the work of that office. And therefore, as public servants, I think we need to take a little step in how we treat each other, how we talk to people. We need to pay more attention to the people on the ground. We need to listen to them. And with that, I'm leaving now. Sorry if you want a ride still. But asanteni sana. Mungu awabariki na Mungu aweke roho ya mama yetu mpendwa mahali pema peponi. Asanteni sana.
Asante sana dada yetu Winnie Odinga.